Kevin Ogutu ambaye anafuatilia, na kwa sasa hivi wacha tujiunge naye katika kile chuo cha Tom Mboya Labour College Kisumu, ambapo anatujuza mengi zaidi kuhusiana na hamasisho la maradhi ya HIV ambapo vijana hawa wanakongamana pale. Kevin, habari za asubuhi. Najua wewe ni kijana kama mimi na wale waliopo pale wanapata faida gani katika warsha hii ya maambukizi ya virusi vya HIV?
Naam, asante sana kaka Lofty. Kweli vile umesema, mimi ni kijana kama wewe na pia vile vile kama hawa zaidi ya vijana 160 kutoka kaunti sita za Nyanza pamoja na kaunti ya Busia ambao wako hapa hususan kwa maandalizi ya kongamano la kitaifa ambalo litafanyika hapa mjini Kisumu mwaka wa 2020. Hili litakuwa kongamano ya aina yake, kwa hivyo itakuwa mara ya kwanza kongamano la aina hii litakuwa linaandaliwa na vijana hususan. Kwa hivyo kile ambacho kimeleta hawa vijana hapa ni ile kuhakikisha kwamba wameweza kushiriki kwa kiasi kikubwa katika maandalizi kama haya na vile vile waweze kutoa sauti zao kulingana na yale ambao wanafikiria ni njia zinazofaa kutumiwa na wanasayansi na washikadau wengine ambao wanashiriki katika kupingana na virusi vya ukimwi. Kile ambacho kimekuwa hapo awali, Lofty, ni kwamba tumekuwa na wanasayansi wanaandaa warsha kama hii, lakini vijana hawawezi kuelewa kwa vile mara nyingi wanasayansi wanakuwa wako katika umri mwingine. Kwa hivyo hii ni matayarisho ya kongamano la kimataifa ambalo litaandaliwa hapa mjini Kisumu, na hii itakuwa mara ya kwanza vijana watakuwa wanashiriki katika maandalizi ya kongamano la aina hii. Kwa hivyo hapa vile nimesema hapo awali tuko na washikadau mbalimbali kutoka tunaanza na vijana hawa ambao wako hapa na vile vile tuko na mashirika ambao kama Nige, tuko na mashirika kama vile Kenya Medical Research Institute na vingine ambao wameweza kuhusika pakubwa katika kuhakikisha kwamba matayarisho ya kongamano hili limefanyika. Kwa hivyo katika kamati mbalimbali za kuhakikisha kwamba wamefanya maandalizi haya, wameweza kujumuisha vijana ili vijana pia waweze kuwa katika kamati kama hizi na waweze kutoa sauti zao ili waweze kueleweka. Kwa hivyo kile ambacho ni cha muhimu kwa vile tunazungumzia vijana hapa na tukiangalia takriban asilimia 60 ya wale ambao wanaishi na virusi vya HIV wako kati ya miaka 15 na 24. Kwa hivyo hili ni kundi ambalo lazima lichukuliwe na ile uzito ambao unahitajika iwapo tutakuwa na ile ari ya kuhakikisha kwamba tumeweza kupigana na janga hili la HIV. Kwa hivyo niko hapa na baadhi ya wadau na vile vile tutaanza na Daktari Kawango ambaye ameweza kuhusika hapa pakubwa, na labda maybe you could tell us what really this entails and what we need to get out of this pre-conference workshop that we are holding here today.
Oh, my name is Kawango Agot. I work with Impact Research. The reason why we are here is that we do know that currently, as we speak, the highest number of new infections occur among adolescents and young people, specifically adolescent girls and young women. And so we've had conferences, many, many conferences where young people are invited, but they're not given an opportunity for their voices to be heard other than being called one or two to give their life stories. And we think that's not enough. And they think that's not enough. This is actually coming from young people themselves that are feeling that we are calling them for conferences, we are talking about them, but we are leaving them out because the language that we speak is too scientific for them to even understand. And so the purpose of this conference is to truly, truly involve young people, bring them to the fore of organizing for this conference, bring them to the fore of deciding what should be included in the conference, and importantly, be part of the planning process from the beginning to the end. And so we are here to get their views, and their views are going to inform the way the conference will be organized, the way the conference will be held, and the way that the post-conference activities will be done. And that's why we are here. We want to hear their views, and we want them to be part of this process from the beginning to the end, and not as a token.
Okay, asante sana Profesa Kawangu. Kabla sijaenda kwa Profesa Elizabeth Bukusi, niko na kijana hapa anaitwa Cynthia Achieng ambaye amehusika pakubwa sana katika maandalizi haya na Lofty, kwa vile tunazungumzia vijana kati ya miaka 15 hadi 24 ambao wako na hatari zaidi ya kuambukizwa virusi vya ukimwi, na ndio sababu waandalizi katika warsha hii wamehakikisha kwamba vijana pia wanahusika katika hatua zote za matayarisho haya. Kwa hivyo ningependa kuzungumza na Cynthia Achieng. Cynthia, unaweza tumia ile lugha ambayo unaweza katika karibu kwenye Leo Mashinani. Kwa hivyo wewe kama kijana, labda utuambie una yapi ya kusema kuhusiana na jinsi tumekuwa tukiandaa warsha hizi na ni nini hasa ambayo vijana wanakosa kuelewa katika maandalizi haya na labda tunakosa kufikia lengo letu la kuweza kupambana na virusi hivi?
Okay, thank you. As you have said, my name is Cynthia Achieng. Okay, for today, I feel privileged as a lady. I feel privileged because I'm a girl advocate. I advocate for my girls' right, for the fellow girls' right. I feel empowered. But today I feel more good because at least for once you have been involved in this conference. For once you have been involved in the research, which according to the previous ways, it is just the senior researchers that have always been involved. And then at least I want to thank God for this opportunity because the scientific terms that are involved in the research, it is being simplified for us. So we are enjoying the moments, and then we are feel that you are part of the team, and then we are feel that we are moving somewhere. Yeah.
And now your input as a youth, probably you could tell us what this means for you and what really